Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darasa letu la adhkar na dua pamoja na kupeana nasaha mbalimbali katika maudhui zetu. Na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada adhimu inayosema mambo manne yanayozuia riziki kwa mja. Mambo manne, au inasema kwamba ukitaka wingi wa mali basi jiweke mbali na maasi haya manne. Narudia, ukitaka wingi wa mali basi jiweke mbali na maasi haya manne. Na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuweze kuyaepuka haya maasi manne ambayo yanazuia wingi wa mali, yanazuia riziki na yanaondoa baraka. Haya manne kama mtu atakuwa anayafanya wanayo. Kwa hiyo insha Allah twende tukayaangalie kwa haraka haraka ili kila mmoja aangalie, je, haya manne mimi ninayo? Kama anayo basi haraka na yeye ajitoe katika hayo manne, asiwe miongoni katika maasi au madhambi hayo manne. Na imani mtazamaji wangu sasa hivi umeshaandaa kalamu, umeshaandaa peni na karatasi kwa ajili ya kuchukua nukta moja baada ya nyingine. Wakati umeandaa karatasi, nataka nikupe nasaha fupi sana ndugu yangu. Tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapendeza na ni sunna Muislamu kukithirisha kufunga sunna katika mwezi huu wa Shaabani, kwa sababu ndio mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga sana sunna kuliko miezi mingine yote. Kwa hiyo kabla sijaingia katika mambo manne, ni kunasihi ndugu yangu, mimi na wewe, basi usikubali mpaka mwezi wa Shaabani unaondoka ili hali haujafunga hata siku moja. Inakuwa haipendezi na unakosa ile sunna ambayo kaifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapeana nasaha katika hilo, tunakumbushana katika hilo kwamba kila mmoja afahamu mwezi huu thamani yake, ubora wake ni kwamba mtume wetu Muhammad aliufunga sana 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 sana. Insha Allah. Sasa tuingie katika yale mambo manne au madhambi manne au maasi manne ambayo haya yanamzuia mja kupata riziki au yanamzuia haya kupata baraka katika riziki yake. Na hapa kuna jambo nikueleweshe. Inawezekana Mungu akakupa riziki, lakini riziki yako isiwe na baraka. Riziki yako isiwe na baraka. Na riziki kama inakosa baraka haina neema shekhe. Kabisa kabisa kabisa. Twende sasa tukaangalia haya manne. Al-awwal, jambo la mwanzo linalozuia riziki kwa wingi, azina, ni zinaa. Zinaa ni sababu ya mwanzo kabisa mja kuzuiliwa riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza mtu akajiuliza, mbona kuna watu wana hela sana alafu wanazini sana? Kuna jambo nataka nikuweke sawa shekhe. Inawezekana kweli mtu akawa na pesa sana na akawa anazini sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia mtihani wa maradhi, maradhi ambayo yakapelekea kukaa kitandani, maradhi ambayo akasumbuka nayo, zile biashara zake zikawa zinayumba, viwanda vyake vinaporomoka, mambo yake hayaendi sawa, kwa sababu mwenyewe tayari yuko ndani na hajiwezi tena. Kuna maradhi yanamzuia mtu mpaka asitembee, haya maradhi ya zinaa. Kwa hiyo unapozungumziwa kwamba zinaa ni sababu ya kwanza, mtu mwingine anaweza akajiuliza, mbona kuna watu wana pesa alafu wanazini sana? Basi zinaa, ndugu yangu Muislamu, msikilize Mtume Muhammad anasema, iyakum wazina, jiwekeni mbali, jihadharini na zinaa. Fa innahu, kwani hiyo zinaa, yudhhibu albahaa min alwajhi. Jambo la kwanza, zinaa inaondoa haya, inaondoa aibu katika uso. Na ndio maana mara nyingi wazinifu waona haya. Mzinifu anaweza akamtongoza hata mama yake mzazi, Sheikh. Mzinifu anaweza akamtongoza hata dada yake, baba mmoja mama mmoja, kwa sababu tayari Mungu ameshamuondoa aibu katika uso wake kabisa. Yaani mzinifu hana haya popote atakapokuwa mzinifu, ya huyu mzinifu, macho yanakuwa peru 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 peru, ya huyu mzinifu kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza Mtume anasema inaondoa haya, lakini ya pili wayaqta'u rizqa, lakini zinaa Inafanya riziki kupungua. Mwenyezi Mungu anakupunguzia riziki kwa ajili ya zinaa. Lakini la tatu, wayuksitu rahmani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukia sana mwenye kulifanya jambo kama hilo. Kwa hiyo zinaa la kwanza inapunguza riziki kwa Allah. Mzinifu yote Mwenyezi Mungu anamfifisha katika swala zima la riziki. Sasa hapa ndo ninaposema inawezekana ukamwona mtu tajiri ana mapesa lakini akawa mzinifu sana. Ukasema mbona kuna watu wana pesa hapo wanazini sana? Wale Mungu kuna mitihani anawapa Sheikh. Vinafikia jitu lina mipesa nini afu Mungu analipa maradhi ya sukari Sheikh. Kwa sababu ya zinaa. Jitu lina mipesa nini Mungu analetea homa fulani, jitu linahangaika Sheikh. Kwa mila. Kwa hiyo riziki sio pesa, sio pesa tu riziki, hata afya njema ni riziki. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya jambo kama hili Mungu anampunguzia riziki kwa kufanya kitu kama hichi. Msikilize tena Mtume anasema fi zina sitatu khisal, katika zinaa kuna mambo sita. Thalathatu fi dunya wa thalathatu fi akhirah. Matatu haya unayapata hapa pa duniani, lakini matatu utayapata akhera. Ya hapa duniani la kwanza, fayudhhibu albahai fil wajhi, la kwanza Mwenyezi Mungu anajalia kutokwa haya katika uso wako. Wayurithu alfaqra, alafu utarithisha fakiri, yani utapata ufakiri wewe kwa ajili ya zinaa. Wayanqisu al-umra, alafu zinaa inapunguza umri. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika maasi manne ambayo Muislamu hujiweke nayo mbali, kwa sababu haya yanapunguza riziki, jambo la kwanza ni zinaa. Ndio leo mtu anafanya kazi anapata mshahara milioni 1, lakini milioni 1 hii tayari ana vimada sita na vimada saba, vile vimada vyote anavihudumia. Tamaa inafikia hatua hata familia yake nyumbani haieleweki kwa sababu ya zinaa. Kwa hiyo zinaa inazuia riziki kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili katika maasi ya pili ni naqsul mikyala wal mizana, kufanya udanganyifu katika vipimo hivi kwenye mizani, vibaba au hakimu anahukumu katika hukumu ambazo sizo, zinapunguza riziki. Na hapa hasa wafanyabiashara wenye maduka, wenye vioski, ambaye mnaigonga mizani yenu, mtu anakuja kununua kitu kilo 1 kumbe hakitimii. Unauza gunia la viazi, kumbe chini umeweka viazi vilivyooza vidogo vidogo. Wanaifanya hivi, unajipunguzia riziki. Tazama maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema kwamba walam yanqusul mikyala wal mizan, ikifikia hatua watu wakapunjana katika vipimo hivi, mizani, vibaba, illa ukhidhu bisinin, Mtume anasema isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapeni ukame, njaa, wa shiddatil mu'nati, na mtapata shida za matumizi, wa jauru sultana, na kupata viongozi waliokuwa majeuri, wa shiddatil mu'nati, maana kwamba unaweza wewe ukawa na milioni 1, lakini wallahi lazim baada ya dakika 2 au baada ya masaa 5 ile milioni inakwisha, alafu hujui umenunua kitu gani au umefanyia nini milioni ile. Allah anaiondosha baraka kwa mtu mwenye kuyafanya mambo kama haya. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, mani'u zaka, ni mtu kutokutoa zaka. Uwezo wa kutoa zaka nao, lakini zaka hatoi, basi kunazuia riziki, kwa maelezo ya Mtume Muhammad. Mtume anasema walam yamna'u zakata amwaluhum, ikifikia hatua watu wakajizuia kutoa zaka, illa alqatara min as-samaa, isipokuwa Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mawinguni. Walaula albaaihim, na hapa duniani kama si wanyama, lam yamtiru, lisingenyesha hata tone moja la mvua. Kwa hiyo kujizuilia kutoa zaka kunapunguza baraka na kunampunguzia mtu riziki, na haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu katika maasi, mambo ambayo yanampunguzia mtu riziki. Hili jambo la tatu. Jambo la nne na la mwisho, alkadhibu, uongo. Uongo unapunguza riziki. Mtume anasema alkadhibu yunqisu rizqa, kwamba uongo unapunguza riziki. Na hii dhambi ya nne ya mwisho ya uongo hii, wallahi ladhim, ndo wengi tunayo. Mimi ninayo, wewe unayo, yule anayo. Watu tumekuwa waongo sana shekhe, sana. Leo mtu yuko hapa Gongo la Mboto anapigiwa simu nadhani yuko Kariakoo. Mtu yuko Chanika anapigiwa simu nadhani yuko Mbagala. Alkadhibu haramu walau kana mizaha shekhe, uongo ni haramu hata kwa maskhara. Leo inafikia hatua mpaka watoto wetu wadogo tunafundisha uongo. Anakwambia mtu fulani akija mwambie mama hayupo hapa au baba hayupo hapa.
Na yule mtoto wanasema bana, mama hayupo, mama yako yuko ndani au baba yuko ndani. Uongo unapunguza riziki, na haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, ndugu zangu, leo tumeangalia mambo haya manne. Allah akipenda, tutakuja na darasa lingine la kuzungumzia mambo yanayoleta riziki mangapi, tutakuja kueleza katika darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.